Ya kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ama tuna solve problems ambazo zinakumba watu kwa jamii. Hii ni Sheria na Jamii. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli. Ya niko hapa hivi na msaidizi wa kwangu ambaye ni mtu ambaye amesomea taaluma ya sheria ambaye anajulikana kama vile Bi Consolata. Kwa hivyo many problems, watu wengi wanapitia problem huku nje, na tumepata kwamba saizi shida nyingi ambazo zinakumba jamii kwa ujumla tunapata kwamba ni ile mambo na watoto nje ya ndoa. Ndoa in general tumekuwa tukizungumzia in our previous episodes, mambo na ndoa. Tunapata kwamba watu wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na ndoa na zote tunafikiri kwamba tumeweza kuyajibu, na vile vile zile ambazo hatujazijibu tutakuwa tunazijibu wakati tunaendelea. Kwa hivyo Bi Wakili, karibu sana, na watu wanafurahi huku nje, wanasema kwamba tunasaidia jamii zaidi.
Asante.
Ukiangalia kwa ratings saizi Western tuko rated number one. Our show iko rated number one because na feel kwamba tuna solve problem.
Thank you. Thank you.
Hatuko tu just to entertain ama ku educate. There's a problem in the society tuna solve. Na hizi problem ambazo tunazisolve tunapata kwamba si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu, the entire community tunapata kwamba hizi problem wana face, hata kama mtu haiface directly, kuna ambao wana face indirectly na ni wengi wana face. So hiyo ndio imetupatia hiyo rating, imetuweka pale top kwa rating kwamba tuna rate number one. Karibu sana. Last week tulikuwa tukazungumza mambo mengi, tukasaidia watu huku nje, watu wakafurahi, ndio nimekuja na hiyo nini hiyo comment, watu walifurahi. So leo ni siku nyingine, nataka kwanza, kuna mtu leo ndio ni mara yake ya kwanza kuwatch these episodes za kwetu. Kwa hivyo naomba uweze kujiintroduce, aweze kukutambua. Karibu.
Nashukuru sana kwa hiyo comment ambayo imetoka kwa wasikilizaji wetu na watazamaji, na nawashukuru kwa kuangalia kipindi. Majina yangu ni Consolata Masahwe Munyifwa, mimi ni wakili, nafanyia kazi sehemu za Mumias na sehemu za Busia. Ofisi yangu iko Mumias na ofisi nyingine iko mahali panaitwa Nambale on your way to Busia, iko Busia County. So ninafanya kazi kwa ofisi zangu ziko kwa kaunti mbili, Kakamega County na Busia County.
Bi Consolata, unafikiri ni kitu gani na ni msukumo gani uko nayo ya kuweza ambayo inakufanya uweze kusaidia watu, because wewe ni kama daktari wa, so unafikiri ni msukumo gani inakufanya inakukeep firm kwa hii industry ambayo kwa kusaidia watu?
Nafikiri sio kwamba ni msukumo, lakini huwa nasema kwamba kwa mtu yoyote ambaye unamjua Mungu, kila kitu ambacho unafanya duniani huwa unafanya na ile mawazo kwamba Mungu ndiye anabariki. So unafanyia kitu mtu, sio kwamba unataka akureward, sio kwamba unataka yeye akufidie, lakini unafanya tu kwa sababu uko labda na kitu ndani yako ambayo unaona ni vizuri kusaidia jamii. So ninajua kwamba niko na hiyo neema ya kusaidia jamii na nikaona kwamba ni vizuri nisaidie watu. Na pia kuongezea kwa hiyo kuna ile masomo ya wakili. Sasa nikiongeza masomo, nikaongeza Mungu na nikaongeza ile ya kuzaliwa, nafikiri ninaweza saidia mtu ambaye ana shida na jamii.
Bi Wakili, unajua ni rare sana kupata sheria na religious in general, ama niseme na dini na Ukristo ni vitu viwili tofauti sana.
Ukristo.
Ya jamii najua like mtu ambaye yuko kwa sheria mara nyingi wanaitwanga like hawako zaidi kwa Mungu, like wana believe kwa zile vitu zao, wanaenda against.
Ni ukweli watu wanaamini kwamba kwa haswa mawakili, watu wanaamini kwamba wakili hawaokoki. Na watu pia wanaamini kwamba wakili hawana imani sana kwa Mungu. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba kuna wakili ambao wameokoka, kuna wakili ambao wanamtumikia Mungu, kuna wakili ambao ni wahubiri na bado wanafanya kazi ya uwakili. Kuna ile ambayo watu ulimwenguni wanaona tu kwamba wakili ni watu wakora, watu ambao wanatumia lugha sana ya kulaghai, lakini sio hivyo. Nafikiri hiyo tu ni kitu ambacho watu waliweka katika moyo, lakini wakili ni mwanadamu kama mimi na tunamjua Mungu wengine wetu na tunamtumikia Mungu tukifanya kazi ya uwakili. Sio kwamba tu imani yetu iko kwa uwakili tu, lakini imani yetu iko kwa Mungu. Haswa mimi nitasema kwamba imani yangu iko kwa Mungu.
Sijui about wengine, lakini mimi kama mwenyewe najijua kwamba imani yangu iko kwa Mungu na kila kitu ambacho nafanya namweka Mungu mbele.
Yeah.
Hata nikimfanyia mtu kesi, sioni tu ile sheria ninajua. Kwa sababu unaweza jua sheria sana na mambo yakatendeka ukakosa kufaulu, lakini huwa namweka Mungu mbele. Nitakushangaza kwamba mimi huombea hata wale maclients wangu.
Ah.
Yes, I do. Nawaombea kwa sababu wanamhitaji Mungu kuliko vile wanamhitaji wakili.
Aha.
Kwa sababu tunaona hali ambazo kesi ambazo ni ngumu sana, unapata kwamba mtu ameshtakiwa, lakini ule ambaye amemshtaki anakuja anatoa kesi. Sidhani kama hiyo ni uwezo wa wakili sasa. Hapo Mungu ameingilia mahali.
Naam.
So huwa naona kwamba kabla sijaangalia sheria, kabla sijaangalia mambo mengi, natangulia kumwangalia Mungu. Namwangalia Mungu sana, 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 sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, umesikia hiyo wakili amesema kwamba before aweze kudeal na hizi kesi zake, yeye huwaombea wale maclients wake kitu ya kwanza. Hiyo tumesikia mara ya kwanza, umesikia mara ya kwanza, hujawahi sikia mahali kwingine, ndio umesikia mara ya kwanza. So Bi Wakili, as part of introduction, nataka tucheze game moja kwanza, moja peke yake kama utaniruhusu.
Nakuruhusu tu ucheze.
Okay, nataka unipatie one myth ambayo una feel kwamba hiyo ndo strong, one myth about law. Then on my side I'll give you one myth about religion.
One myth about
Yenye una feel kwamba ndio strong zaidi, yenye ina stand out kwa zingine.
nafikiri myth moja ambayo ni ya sheria sana ambayo iko ni kwamba hakuna anayeweza epuka mkono wa sheria.
So kuna mtu anayeweza epuka.
Hakuna anayeweza kuepuka. Nafikiri hiyo ndio nitasema mimi kwamba hiyo ndio ina stand kwamba lazima kila mtu, yani ukifanya makosa hakuna vile unaweza epuka sheria.
So hiyo ndio ina stand out kwa hizi.
Lazima sheria itakufuata ikutoe pale ambapo umefanya makosa na irekebishe makosa yako.
Sasa mpendwa mtazamaji, utatuambia pale chini kwa comment kama unafikiri kwamba pia ulikuwa unafikiri that is the outstanding myth about nini law. So ilikuwa ni mchezo, so nafikiri ni wakati wangu.
Ni sawa, ni sawa.
One myth about religion.
Yes.
Religion is so boring.
Really? I think I'm shocked. How?
Kila kitu tu about religion iko boring.
No, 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 no. You are so much mistaken. Religion cannot be boring. It is exciting more than anything else. Anything else that you can ever think of. Religion is everything. And it also depends with the religion. Not all.
Yes.
Not all. Yeah.
So wewe umeleta another part, not all.
Yes, yes, yes.
So ni kama amejaribu kuchallenge my nini, my answer. So pia wewe kama una feel kama yeye unaweza kutupatia comment yako, na pia kama una feel kama mimi unaweza. Alafu pia unaweza tuambia myth moja, kwa sababu tunakuja hapa in religion na nini na law tumekuja pamoja. Sasa ilikuwa part of introduction. So Bi Wakili, our main purpose hapa hivi ilikuwa ni kusolve problem ambazo zinasumbua watu kule nje.
Yeah.
Alafu leo tumetoka kwa sheria kidogo, tumeingia kwa jamii. Tunataka kusaidia jamii kwa sababu pia wanahitaji ile msaada ya kwetu. Tuko hapa kwa ajili yao. So leo tunataka tuzungumze zaidi on widows.
Ndio.
Yeah, tunataka tuanze kwanza kuzungumza na widows. Kwanza kuna some of the rights ambazo these widows wako nayo, but they don't know. So, unajua kwa sababu na sio ati hawajui kwa sababu like hawataki kujua.
Ndio.
Hakuna mtu amewambia, hakuna mtu amewasha ile torch kuambia kwamba kumulika ile bango ambayo imeandikwa hizi ndio sheria ya widows. Hakuna mtu ameweka hiyo light. Na leo niko hapa hivi nataka nikupatie kama dakika 5 uweze kupima hiyo torch yako pale kwa hiyo bango so that wajue just framework about their rights kama widow ama wajane.
Unajua nimependa sana maana tumeanza tukianza na mambo na religion na widow pia wanagusiwa sana katika Biblia apart from sheria ya widows ambayo tunajua kama ni sheria ya nchi. Na nitaanza na sheria ya nchi ndiposa niongee kitu kuhusu Biblia pia kuhusu widows. Sheria ya nchi inasema kwamba widow yoyote, nataka nikueleze hivi, kunao hali ambazo zinatokezea kwamba wakati mume wako amekufa, unapata widow wengine wanafukuzwa kwa ile boma. Na wengi wao wanapofukuzwa wanachanganyikiwa hata wajui wafanye nini. Widow, nataka ujue hivi, Mume wako anapofariki sio wakati wa wewe kuondoka katika lile boma. Kuna vitu ambavyo mlikuwa mmepata na mume wako ambavyo vinatakana vije katika jina lako, vitoke kwa jina la mwanaume vikuje kwa jina lako. Kuna ile urithi ambayo mume wako alirithi kutoka kwa wazazi wake ambayo inatakikana itoke kwa wazazi wa mume wako ikuje kwako kama mume wako hakukuwa ameweka kwa jina lake. Sasa wakati ule widow anaondoka katika jamii ile, inamaanisha kwamba kuna ile hali ambayo watoto sasa hawana urithi. Na hilo linatendeka sana. Widow wengi unapata wakati mume wao amekufa, wanakosa kupigania ile mali ambayo ni ya watoto wao. Na nataka pia ujue kwamba mume wako anapokufa, wewe ndio mrithi wa mali ya mume wako, wewe widow. Wewe ndio mrithi wa kwanza kulingana na sheria kuhusu urithi, vile ambavyo imeandikwa ni kwamba mume wako anapokufa, you are the administrator of the property of your husband. So wakati unaondoka pale, unachanganya maneno kwa sababu ni wewe unatakana usimame ile mali ambayo ilikuwa ya mume wako ikuje kwa jina lako, ndiposa watoto wako wafaidike. Lakini unapata widow wengi wanaondoka wanaenda. Ama wengine wao unapata kwamba kuna hali ambayo nimekuwa nikihandle ambayo widow mmoja ambapo mume wake alikufa na shamba lote limechukuliwa na ako na watoto watano. Ule mama anataka msaada na ni ukweli ninajaribu vile ambavyo ninaweza nikamsaidia apate lile shamba ambalo lilikuwa la mume wake. So widow, nakueleza leo, usikuwe mwepesi kuondoka wakati mume wako amekufa, ama kama unabaki katika lile boma, baki na uhakikishe kwamba ile mali ambayo ni ya watoto wako, ambayo ilikuwa urithi wa mume wako, imerudi kwa jina yako na umepatia watoto. Hilo ndio jambo la kwanza kuhusu wale widows. Na kuna hali ambayo pia wanafukuzwa, unapata kwamba mtu ameambiwa ondoka, nenda.
Ya, ukikuja hapo hivyo kwa kusema kuna wale ambao wanafukuzwa, kuna nini situation nimepata kwamba baba alikuwa na watoto wake ndio, then mama wale watoto akakufa, akaaga dunia. So baada ya kufa huyu mke sasa ambaye aliolewa sasa upya huyu hakupata mtoto hata mmoja na huyu, then ikafika baba akakufa, so huyu amebaki. Sasa hii jamii inamwambia kwamba sisi, wewe si familia, wewe you are not part of our family, so inafaa utoke kwa sababu wewe hauna mtoto huku, hii shamba si yako.
Nafikiri kwamba hapo shida ni ule mama ambaye alikuja kuoleka. Maana kitu cha kwanza ulipokuja kuoleka hapa, ulioleka kwa namna gani? Kuna ule ambaye anakuja tu, hakuna official marriage imefanyika, hakuna ndoa ambayo imefanyika. Wewe umeletwa tu kwa sababu huyu ni widower, akakwambia kuja tuishi. Na kibahati mbaya akakufa na alikuwa na watoto. Chances za ule mama kurithi ziko very narrow, kwa sababu first of all hakuoleka kihalali. Hakuna halali ambayo ilitendeka, hakuna mpangilio ambayo ilipitia akaoleka.
Na ameishi na huyo mume miaka nyingi.
So ndio sababu nasema kwamba nimesisitiza huko mbeleni kwamba wamama msiishi tu na wanaume. Halalisha ndoa yako. Halalisha ndoa yako, usitusumbue wakati bwana yako amekufa, unataka sisi tukuje tuanze kudhibitisha kama ulikuwa na ndoa ama haukuwa na ndoa. Saa hizi kuna ndoa ya customary marriage ambayo unapata certificate ambayo nasema nilieleza sana kuhusu customary marriage. Nikasema kwamba after mmemaliza zile sherehe za kuleta mahari, vitu vidogo vimefanyika, ni vizuri muende kwa Registrar of Marriage mpate marriage certificate. Na hii shida iko na wamama. Unapata mama ameoleka ako na miaka 10 kwa ndoa, lakini hana kitu chochote kinaonyesha ako kwa ndoa. Hata mume hajui kwao. Nani atakuja kudhibitisha wewe ni mama pale? So unapata hilo, naweza sema kuhusu swali lako kwamba ule mama ambaye aliingia katika ndoa ile ndio amekosea mahali. First of all, umeingia kwa ndoa hujabarikiwa na mtoto. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, umepata watoto pale. Wale watoto ni warithi wa mali ya baba yao. Na wewe ambaye umekuja hauna kitu chochote kinaonyesha kwamba wewe ni mke. Ni vizuri sana ule mama, kwa sababu anajijua ako na shida fulani, hana uwezo wa kupata watoto, aende na ule mzee aingie kwa ndoa halali. Atakapoingia kwa ile ndoa halali, itamsaidia in case the husband is passed on, itakuwa rahisi kwamba ana cheti cha ndoa. Mimi ni mrithi hapa, siwezi ondoka bila urithi wangu.
Kwa hivyo ni sawa Ambapo hapa nasema kwamba watoto wamemfukuza huyu mama.
Sio vizuri kumfukuza, lakini sasa kama sasa kisheria inategemea kama alikuwa ameingia ndoa na ule mwanaume ama hapana.
So kisheria ni sawa.
Hapo sasa tunarudi kusema ni yeye ni is she a wife or not? Pale ndipo tunarudi. So ni ule mama mwenyewe achukue zile precautions ambazo zitamsaidia kuonyesha kwamba yeye ni mke. Na kama hatafanya hivyo, hawezi laumu mtu. Kwa sababu inawezekana ule mwanamke alikuwa tu hakuji kuoleka, alikuwa mpita njia. Amekuja tu pale alale siku mbili aende na mzee akakufa usiku huo. Huyo ni mke ama sio mke?
Yeah, hapo ni sawa kwa sababu pia nakumbuka kuna siku tuliweza kuzungumzia about zile procedure yenye unaweza kufanya so that kuhalalisha ile ndoa yako.
Ndio.
Nafikiri tulishazungumzia. So kama ilikupita pia unaweza enda YouTube, kuna some of our nini previous episode, utaweza kujua utafanya nini. Not necessarily like lazima mwende kwa harusi kwa kanisa pale hivyo.
Ndio.
Kuna some other nini ambazo tuliweza kuzizungumzia na nafikiri zitaweza kusaidia ukiweza kupitia pale. Kwa hivyo tumeweza kuzungumzia zile rights ambazo widows wako nao. So twende tena kwa watoto hawa watoto wajane kwa sababu
Na kuna jambo ambalo tulikuwa tujamaliza na widows.
yes.
Nilikuwa nimesema nitaongea kisheria na niongee kibiblia.
Yeah.
Najua tunaweza kuwa tuko na Waislamu wanatusikiza, tunao watu tofauti wanatusikiza, lakini niruhusu niongee ile ambayo ninajua ya Biblia, kwa maana sasa mimi hiyo ndio ninajua. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwa jamii ambapo unapata mama amefiwa na mke, mama amefiwa na mme, na ule mama ni wa umri mdogo. Nataka nikuambie mama, Biblia inasema kwamba mume wako anapokufa uko na ruhusa ya kuoleka tena. Na hili ni jambo ambalo limesumbua sana katika jamii ambapo unapata mtoto wa miaka 25 mume amekufa, alafu anasema nataka nikae hapa nilinde kaburi ya mume wangu.
Yeah.
Thibitisho gani uko nayo kama mama kwamba utajiweka mtakatifu mpaka ufikishe miaka ambayo Mungu alikuumbia ulimwenguni?
Okay. Mm.
Hilo kidogo huwa nasema ni makosa. Huwa nasema ni makosa. Biblia inakuruhusu kama mume wako amekufa na uko na miaka ambayo ni less than 60 years, unayo ruhusa ya kuoleka tena. Nenda kama una uwezo wa kupata mtu ambaye atakupenda na watoto, uoleke tena.
Mhm.
Usitusumbue pale kwamba watu wanaingia kwa nyumba usiku na mchana kwa sababu ulikataa hautaki kuoleka. Kwa maana kuna wale wanatuambia sitaoleka, lakini vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yao sio vitu vya kufurahisha.
Mhm.
Sasa huwa najiuliza, mbona tu usifanye ile ambayo Biblia imekuambia kwamba nenda ukaoleke tena, utuzuilie haya maneno mengi ambayo tunasikia vita hapa na pale. Huyu bibi yake anakuja kupigania kwako, bibi mwingine anasema bwanangu anaenda huko. Sasa tusaidie tu hapo kwamba kama unasikia kwamba wewe ni mama wa umri mdogo haujafikisha miaka 60, nenda kaoleka, unaweza pata mtu ambaye atakupenda na sio ile inaitwa kuinheritiwa.
Eh.
Being inherited, kuridhiwa, sijui ile nitasema kwa Kiswahili, sijui kukua kuridhiwa ama kufanyiwa nini.
Yeah. Kurithi.
Hiyo ndio huwa nasema wamama tutoke hapo.
Mm.
Tutoke hapo kwa hizo vitu za kuambiwa kwamba sasa ndugu ya bwana yako, ule ndugu ya bwana yako ako na bibi yake, unataka ule mke aende wapi?
Mm.
Wewe unapokaa hapo unasema ndugu ya bwana yangu anakuja kunirithi, ule ndugu ya bwana yako ako na bibi yake, unataka ule mke afanye nini?
Unaenda kwa kuleta mgogoro.
Na kama ingekuwa ni wewe ambaye unataka bwana yako atoke aende arithi, ungekubali?
Mm.
Sasa wamama, nataka kuambia kama uko na miaka less than 60, mume wako amekufa, nenda oleka, wacha kutusumbua, Biblia inakuruhusu.
Unajua kuna wengine huwa wanasema kwamba kuna voice mliweka unasema like siwezi nikampenda mtu mwingine tena, like kama ilikuwa ni wewe ni wewe kabisa.
That is mtu ambaye ana uchungu tu.
Eh.
Huwa nasema hivi, sio vizuri akimbie kuoleka kama hajapona. Maana kuna wale watu ambaye wanapendana sana katika ndoa ambapo bwana anapokufa ama mke anachukua muda kupona.
Mm.
Ukiingia kwa ndoa nyingine kama hujapona, utataka bwana yako kwa ule bwana, na ule bwana sio bwana yako.
Mhm.
Utataka mke wako kwa ule mke, ule mke sio mke wako, mke wako umezika.
Mhm.
Unaingia maneno ambayo ni mapya. Ule mke ambaye anakuja, anakuja na tabia ambayo sio za mke wako. Ule mume ambaye anakuja, anakuja na ile tabia ambayo sio ile ambayo bwana yako alikuwa nayo.
Sasa ni wewe ufungue mawazo, ukubali kwamba mume wangu ameaga, ukubali kwamba mke wangu ameaga, na sasa nimepata mume mwingine na huyu sio mume wangu. Lakini ukafanya makosa ya kuoleka immediately after bwana yako amekufa na ile uchungu, uko rahisi sana kuvunja ndoa tena, kwa sababu kuna uwezekano kwamba vile vitu ambavyo utavitarajia kwa ule mwanaume hawezi kukupatia. Ni upone moyo, ukubali kwamba mume wangu ameenda, ukubali kwamba mke wangu ameenda, na uingie kwa ndoa ukiwa with an open mind kwamba I'm getting a different person, I'm getting a different wife, I'm getting a different husband. This is not my husband and I will have to now adopt a certain way of living.
Kwa sababu unapata hadi kuna wengine unapata even in the conversation ambao unapiga unapata kwamba anataka tu kuzungumza kama yule mume wangu, kama yule, kama yule, kama yule, unapata. Kwa hivyo umeambiwa kwamba unachukua time, sio unaenda una rush, na pia hujaambiwa kwamba ati lazima ukae. Kama wewe ni mdogo pia unaweza ukaenda kuolewa, si ati kama ulikuwa umeokoka sana ati unafikiri kwamba dini inakulimit kuweza kuolewa mara tena.
Ndio.
Kama wewe ni mdogo enda uolewe, kwa sababu 25 years na labda Mungu aliweka utaishi miaka 80, miaka 80.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Unajua ndoa ina faida sana. Mnasaidiana kwa mambo mengi.
Yeah.
Wakati umeshushwa, ule mwenzako anaweza kusaidia ukatoka katika hali ya kushushwa. Wakati hauwezi, anaweza kusaidia mahali hapa na pale. So hii principle kwamba mimi sitaoleka nitalea watoto, na hapo ndio kuna shida. Wale watoto wataenda kuoleka na wale watoto wataenda kuolewa. Kuna siku utaamka ukiwa na miaka 50 na kitu, watoto wote wameolewa, watoto wote wameoleka. Hiyo 50 na kitu labda huwezi pata mtu akakuoa. Na mume wako alikufa ukiwa na miaka 25.
Faida za ndoa, amezungumzia about faida za ndoa.
Ndio, ndio,
So ndoa zina faida zake, usifikiri kwamba kama kuna mtu labda unaona labda mama yako ama wazazi wako labda ndoa yao si mzuri, usifikiri kwamba hakuna faida. Hata kama wanagombana pale hivyo, kuna faida ambazo wanapata kwa mmoja au mwingine. Watagombana lakini kuna faida wanapata. So wamesema kwamba lazima unajipatia time kwanza, una heal, don't rush. Hata kama umekwambia unafaa uolewe tena, don't rush, unaenda. Lazima uhakikishe kwamba ujue kwamba yule mtu alienda kabisa na mtu unaenda kupata is ama she's a different person, character zake ni tofauti sana, kuongea kwake ni tofauti sana, kama ni mavazi yake ni tofauti sana, kula kwake ni tofauti, vitu ambavyo anazivipenda na anavichukia ni tofauti sana. I think tume satisfy hapo mahali pa ndoa ama pa nini?
ndio, ndio, tunaweza songa mbele. Tulikuwa kwa widows na nafikiri widows wamefaidika mahali ama wamejifunza kitu.
Yeah, so tunaenda kwa wale watoto ambao kuna mwingine aliuliza swali anataka kujua kuhusiana na wale watoto ambao walizaliwa nje ya ndoa au walikuja nje ya ndoa ama walikuja na one of the partner,
Wale watoto ambao wamekuja, labda kama ni mke amekuja na mtoto ama kama ni mume ameingia kwa ndoa na watoto.
amekuja na mtoto, ameingia kwa ndoa na watoto.
Ndio, kunao na wanaleta shida pia.
So pia tulikuwa tunazungumzia rights za wale ma widows. So I think pia wale kuna zile rights na zile matunda ambao wanafaa wafurahie kwa ile ndoa.
Ndio.
Yeah. So tunaweza tukaguzia kwanza before tuende, kuna mtu alikuwa hapa na swali about that. Tunaweza tukaguzia kwanza ama tuende kwa swali direct?
Nafikiri tunaweza ongea kidogo kuhusu wale watoto.
Ni sawa.
Kile ambacho nataka tujue kwamba kila mtoto ana right ya kumjua mzazi wake kisheria. Mtoto ana right ya kumjua mzazi wake, mtoto ako na right ya kulelewa na baba yake na mama yake wakisaidiana. So ule mtoto ambaye mama amekuja naye, sio kwamba hana baba, ule mtoto ana baba. Na ule mtoto ambaye baba amekuja naye, ule mtoto ana mama. Na hiyo huwa inaleta sana changamoto kwa ndoa, au watoto wanaleta sana changamoto kwa ndoa, lakini kisheria huwa nasema hivi, kama ni mama umekuja kuolewa na mtoto na ule mtoto ako na baba yake, ni vizuri umpatie ule baba chance ya kumlea mtoto wake. Hata kama wewe utakuwa unasaidia, lakini ule baba apate chance ya kumlea mtoto wake. Na hili jambo niliongea sana on the last show, ambapo unapata wamama wengi ambapo wanawachana na baba zao na wanasema kwamba I should never see you near my child.
Yeah.
Wamama wengi wako na hiyo tabia, especially kama wanajiweza kimaisha, unapata anakuwa na ile ya sikutaki karibu na mtoto wangu. Mama, wacha nikwambie, ule mtoto haukumzaa peke yako. Ule mzee alihusika kumzaa ule mtoto, Kisheria ule mzee ako na right 100% ya kuwa karibu na mtoto wake na kumlea mtoto wake. Na ule mzee akienda kotini, bado koti itampatia oda ya kumtembelea mtoto wake, koti itampatia oda ya kumlea mtoto wake, koti itampatia oda ya ule mtoto kumtembelea. So nataka nitoe hiyo kitu ambacho wamama mnachukua watoto ambao labda umeenda kuoleka naye kwa baba mwingine and you don't want anything to do with the father of the child. Especially inatendeka sana kwa mama. Na nataka tu nikueleze kwamba ule mtoto wachana na yeye ahusiane na baba yake. Ule mtoto ako na right ya kusonga karibu na baba yake, ule mtoto ako na right ya kusonga karibu na kusaidiwa na baba yake. Lakini kuna ile ambayo nayo katika ndoa ambapo mama amekuja na watoto. Sasa wacha niongee kuhusu ule mzee wa nyumba ambapo mama amekuja na watoto. Hilo jambo huwa sio nzuri kwa sababu unapata ule mzee naye, unapata husbands wengi, wakati ule mama anapata watoto wake, anaanza kubagua wale ambao ule mama alikuja nao. Huwa nasema sio vizuri kwa sababu wale watoto ni wadogo, hawezi enda kuishi na baba yao, ni lazima waishi hapa na mama yao. So ni vizuri hata kama baba ya watoto atakuwa anawasaidia wale watoto wasibaguliwe hapa ambapo wako. Ni vizuri ujue kwamba baba yao watoto anawasaidia, lakini wanaishi chini ya kivuli changu. Lakini kuna kitu ambacho wacha niite mama baby. Mama baby huwa wako na shida fulani. Unapata kwamba ameolewa na anataka aendelee kuhusiana na baba ya mtoto, na ule ambaye ameolewa na yeye hana habari nini inaendelea. Sasa hapo ndio huwa kuna shida, kwa sababu ule ambaye umeolewa na yeye hatapenda kwamba baba ya mtoto anakutumia pesa na yeye hana habari na unaishi na yeye. Ama hatapenda kwamba ule, ama kama ni baba, mama ya mtoto mnahusiana, mnakutana na ule ambaye unaishi naye kwa nyumba ana habari. Hilo jambo linaumiza sana, kwa sababu ule anafika mahali anaanza kuona kwamba ile uhusiano inarudi, lakini labda unatimiza tu sheria kwamba ni lazima ulee mtoto wako.
Inarudi, yeah.
Sasa ni wewe huwa nasema kwa hali kama hizo, hao watoto wako na rights za wazazi wao kisheria, wako na rights za kubenefit from the parents, but ni wewe mama, kama ni wewe ambaye uko na watoto wa nje ya ndoa, ni vizuri uwe wazi. In fact wanasema kwamba ni vizuri hata ukiongea na ule, huyu ajue ni nini mnaongea. Ukuwe so open in that ule ana uoga kwamba bibi yangu anaweza rudi kwa the first boyfriend.
Na kama uli move on, ni sawa kweli kuendelea? Kwa sababu lazima hiyo ndoa itakuwa na mgogoro ikiwa ata keep on kwenda kumwangalia.
Okay, unajua shida yenye huwa inatokezea ni pale ambapo kuna watoto, unaweza pata lazima kunawezekana kuna Waislamu. Kwa mfano, wacha niseme mtoto ni mgonjwa na ule baba ndiye anatakana kugharamia medical, labda koti ilisema hivyo. Itabidi huyu mama amwambie mtoto ni mgonjwa, unatakana kugharamia. Kila ambacho ninasema kinaleta mgogoro ni pale ambapo maneno yanatendeka kisiri.
Ya kisiri.
Maneno inatendeka kisiri. Pale ambapo maneno inatendeka kisiri, lazima kutakuwa na mgogoro. Kwa sababu wanasema hivi, angalia baba ambaye ako na mtoto alizaa nje na ako na mke ameoa. Na for example ule mtoto ni msichana na wako na visiting day kwa shule. Akimwambia mke wake tunaenda kutembelea mtoto, mke wake anaelewa kwamba ule mtoto ndio anaishi pale, lakini ni mtoto wetu, mimi na mme wangu tunaenda kuona mtoto ambaye mme wangu alizaa nje. Sidhani kama huyo mama anaweza kuwa na kinyongo na ule mtoto, kwa sababu mme wake anamuhusisha, anamwambia kwamba tunaenda kuona mtoto na ni wewe utapika chakula twende. Nafikiri kama atakuwa ni mama mwendawazimu ambaye ataanza kusema mume wangu sasa anahusiana na mama ya mtoto, na mumeenda, labda mama ya mtoto pia atakuja, lakini wewe umekuja na mume wako, mumeona mtoto, mtoto amefurahia baba yake, baba yake amempatia vitu, wewe uko pale, kama wanataka kuwa na nafasi yao, unawapatia nafasi waongee. Mama ya mtoto kama ako, mtoto aongee na mama yake. Nafikiri kitu ambacho kinaleta shida kwa ndoa na watoto wa nje ni mambo fiche. Kufichana maneno ndio inaleta shida.
Yeah, kwa hivyo wanasema kwamba hizi vitu tuzifanye, lakini unakuwa mwazi wakati unasema. Yeah, alafu pia ukisikia some of these things tunajaribu kuzirudia, usishangae mbona kuna time back tuliweza kuzungumzia hiyo. Sometimes tunaisema just kusisitiza because kuna mnaweza fikiria saa zingine tunazungumza just for the sake of nini of the show, but pia ni vizuri tunaisisitiza.
Ndio.
Kama ulikuwa unachukulia kijokes, lazima pia uchukulie kwa uzito fulani. Hizo vitu ukizifanya unazifanya, lakini unahakikisha kwamba unaifanya Kwa uwazi. Kwa hivyo nitaenda kwa swali, lakini before ndio kwa swali, let me remind you of our number ambayo ni SMS number, pengine huoni vizuri pale chini. Namba zetu za SMS ni 0732 50 4441, 0732 50 4441. Vile vile unatupata kupitia our social medias ikiwa ni Pendo TV Kenya, hiyo ni Facebook. YouTube pia unatupata kupitia Pendo TV Kenya, alafu uko na yako kwako kweli ambao unaweza kufuatilia.
Nafikiri wanatumia tu ya Pendo TV.
Natumia tu ya Pendo. Sasa sawa, pia yangu unaweza nifuata kupitia Dennis Liosi, pale hivyo henda utapata all the updates ambazo tutakuwa tunakupatia hapa hivi. Kumbuka maswali kama uko nazo, hizo ndo namba utakuwa unaweka pale hivyo. Ni SMS unatuma wakati tuko kwa kipindi, lakini ukipiga simu, ulisema ni saa ngapi kama ni kupiga simu?
Ningependa sana kama wanataka kupiga simu wapige on Fridays in afternoons.
Yeah, ni wakili, so kumbuka kona.
Lakini kama wanataka kutuma ujumbe, hiyo unaweza tuma hata tukiendelea saa hizi tutaisoma, na hata baada ya ujumbe, baada ya kipindi unaweza tuma ujumbe wako tunaishughulikia.
Yeah. Yeah, tuma ujumbe wa kwako, tutakuwa tunaitendea haki. Hii ni Pendo TV, nitakuwa narudi after short break, kwa hivyo usiende mbali.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.